Nayo timu ya Kenya ya uogeleaji walemavu inanuia kuboresha matokeo yao mwaka huu watakaposhiriki katika mashindano ya dunia ya kuogelea ya walemavu yatakayoandaliwa jijini Seoul nchini Korea. Timu hiyo ambayo inafanya maandalizi yake katika uwanja wa Kasarani inapania kutoa ushindani mkali kwenye mashindano hayo.
Mwaka wa 2010 kwa mara ya kwanza Kenya ilishiriki katika fainali ya kuogelea kwa walemavu jijini Delhi, India. Mwaka uliofuata timu hiyo pia ilishiriki mashindano ya ubingwa wa Africa yaliyoandaliwa jijini Maputo. Licha ya kukosa kutamba kwenye mashindano hayo, Kenya pia ilishiriki katika fainali za mashindano ya Jamii ya Madola huku mwogeleaji mmoja akishiriki. Mwaka huu timu hiyo ina imani ya kuwa na matokeo bora kwenye ubingwa wa dunia.
Effort for our Kenyan swimmers to be able to reach at the peak, at the top, with other international countries which have been actually performing well in swimming.
We have to be positive. Yes, we have what it takes, but we also need to improve ourselves.
Huku mashindano ya kuwania taji la Africa yakitarajiwa kuandaliwa baadaye mwakani na Olimpiki pia ikiwa mwaka ujao, lengo kuu la waogeleaji hao ni kufuzu kwa mashindano hayo.
To participate in the Rio, Brazil Olympics and to win, and also All African Games, and in the forthcoming competitions like the Commonwealth, etc.
Kwangu ni courage tu peke yake na kujiamini, tutaweza kushinda.
Mashindano ya dunia ya kuogelea upande wa walemavu yatafanyika jijini Seoul, Korea kuanzia tarehe 10 mwezi ujao. Robinson Okenye, KTN Michezo.